Mtazamaji wa MuPhilip Media, leo hii niko katika parokia ya Msimbazi Center Bikira Maria wa Fatima, na leo hii kuna mafungo ya makatekista Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na nyuma yangu niko na makatekista mbalimbali ambao wanahudhuria mafungo katika parokia hii ya Msimbazi Center Bikira Maria wa Fatima, ambapo makatekista wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam watashiriki mafungo katika kanisa hili hapa Msimbazi, na atakayetoa semina hii ya leo ni paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu John Bosco Kibaha mkoani Pwani, Father Kangwere. Naam, niko na makatekista hapa kwa ajili ya kuzungumza nao mawili matatu, pengine unaweza ukawafahamu. Nikianza upande wangu wa kushoto, pengine ajitambulishe ni nani na yeye anatokea parokia gani. Karibu sana.
Asante sana ndugu Filipo. Kwa majina naitwa Katekista Yohane Ayubu Mponzi kutokea parokia Mwenye Heri Anuarite. Tupo hapa leo hii katika parokia ya Bikira Maria Fatima kwa ajili ya mafungo ya makatekista Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu sister.
Asante. Kwa majina naitwa Sister Orestina James Kabura, nipo shirika la Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya, ila nafanya utume wangu katika parokia ya Makuburi. Asante sana.
Na upande wangu wa kulia sasa naona kumesheheni kweli kweli, na namuona ndugu yangu hapa, kakaangu, mtumishi wa Mungu aliyebobea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi naomba ujitambulishe mbele ya kamera ya MuPhilip Media.
Asante. Kwa majina naitwa Katekista Sostenes Jeremia ambaye natokea parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju, kigango cha Bikira Maria wa Rudi Kilimo. Nipo hapa Msimbazi kwa ajili ya mafungo ya makatekista jimbo. Asante sana.
Asante sana. Brother, karibu sana.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Katekista Joseph Kiwale kutoka parokia Bikira Maria Mama wa Kanisa Goba Kunguru. Nimekuja kwa ajili ya mafungo ya jimbo katika parokia Msimbazi.
Hongera sana na karibu sana katika shughuli hii nzito. Pembeni yangu kabisa naye dada yangu kipenzi kabisa, yeye ajitambulishe moja kwa moja. Yeye ni nani? Yeye anakuja kufanya nini hapa Msimbazi, na ataeleza kinagaubaga. Karibu.
Asante mtangazaji Filipo. Kwa majina naitwa Katekista Sofia Maro, natokea parokia Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Kwa kawaida kila mwaka huwa tunafanya mafungo ya Kwaresma kwa makatekista Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na mwaka huu tarehe 15 leo tuko hapa kwa ajili ya mafungo hayo. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya siku njema ya leo, na tunashukuru pia kwa ajili ya mkufunzi ambaye atakuja kutufundisha sisi kama walimu, na sisi tuende tukawafundishe wale ambao tunakutana nao katika utume wetu. Cha zaidi sana ni kwamba hii ni Kwaresma. Kwa hiyo Kwaresma ni kujiachia kwa Mungu kwa njia ya mafungo na kwa njia ya mafundisho mbalimbali. Kwa kweli, kwa namna ya pekee, mimi kama mimi ninajivunia sana kuwa Mkatoliki. Maisha haya bila Mungu hatuendi popote. Mungu kwanza, mengine baadaye. Haijalishi utume wetu wa katekesi, tunakumbana na magumu mengi, lakini tunapata faraja nyingi kwa njia ya mafundisho ambayo tunapatiwa mara kwa mara, hususani mafungo. Asante, karibuni wengine.
Asante sana watumishi wa Mungu, makatekista wetu kutoka parokia mbalimbali za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, hawa ni makatekista wetu ambao wanatufundishia watoto wetu ili waishike imani Katoliki kuanzia makanisani hadi mashuleni, na mimi pia ni shahidi wa haya. Lakini pembeni yangu pia wameongezeka makatekista wengine wawili. Na muona babangu hapa amekuja kwa kweli akiwa yuko tayari kwa ajili ya kupata semina ama mafungo ambayo yatatolewa katika parokia hii ya Msimbazi hapa Bikira Maria wa Fatima. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, jitambulishe mbele ya kamera ya MuPhilip Media, watu waweze kutambua mtumishi wa Mungu anatokea parokia gani na jina lako ni nani?
Mimi naitwa Katekista Festo Mumwe, natokea parokia ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Jamaika. Nimekuja kushiriki pamoja na wenzangu katika semina hii ili kuimarisha maisha yangu hasa ya kiroho katika utume wangu.
Asante sana. Bila shaka Jamaika, ukinitamkia Jamaika basi na Na wakumbuka baadhi ya watumishi mbalimbali katika parokia hiyo, akiwepo Mzee Maraba, akiwepo Mr. Mark Isamaki na wengine. Kuna katekista mtanashati kidogo hapa kidogo naona tabasamu. Ukimwangalia yeye sio nyombi bombi, lakini ni mtumishi wa Mungu. Bila shaka naomba ujitambulishe katekista.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Katekista Jovini Kaitani Paulo, maarufu naitwa kama Babu. Natokea parokia Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Nimefika hapa kwa ajili ya mafungo na semina ambayo kila mwaka, kwa kawaida kila mwaka tunakutana kama makatekista jimbo kuu la Dar es Salaam kwa pamoja ili kutafakari wito wetu na kuona safari yetu tunatoka wapi, tunaenda wapi na lengo letu ni nini. Na kwa hiyo leo tupo hapa tunasubiria muda, mafungo yataanza saa 3 dakika kama 15 au na nusu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii pia ya utume. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Wapendwa sana makatekista watumishi wa Mungu, sasa naomba nipate walau kutoka kwenu neno la Kwaresma kutoka kwenu kwa kila mmoja. Ningependa nipate neno la Kwaresma katika kipindi hiki cha Kwaresma. Ni nini hasa ambacho mnaweza mkawaasa waamini au mkakitamka mbele ya waamini katika kipindi hiki cha Kwaresma? Nikianza na dada yangu hapa wa parokia Makuburi. Karibu sana.
Asante ndugu Filipo. Kwaresma ni kipindi cha siku 40 kwa Wakristo cha mfungo. Na katika kipindi hiki kubwa kabisa ambalo tunatakiwa kulifanya ni kufanya toba. Toba ni kugeuza mienendo yetu mibaya na kumrudia Mungu. Kwa maana kipindi hiki kinaanza kwa kupakwa majivu, na majivu yale yanaashiria kwamba sisi ni wadhambi, tuko tayari kufanya toba. Kwa hivyo toba ni kugeuka, kugeuza mienendo. Nilikuwa naishi ndio sio, sasa napaswa kuacha yale ambayo hayampendezi Mungu na jirani na kumrudia Mungu, kuungama dhambi, kutoa sadaka, kufunga na kusaidia wahitaji mbalimbali kwa namna yoyote ya fedha na hata ya ushauri. Asante. Kwa ufupi ndo hayo.
Asante sana katekista, asante sana. Kwa walau dakika moja katekista, ujumbe wako wa Kwaresma kwa waamini Wagoba nadhani wanakutazama. Ujumbe wako wa Kwaresma unawaambia nini?
Nawaambia kwamba kama walivyosema ndugu zangu hapa, Kwaresima ni kipindi cha kufunga, ni kipindi cha kujitakasa zaidi katika kipindi hiki cha mfungo. Kwa hiyo basi ninawaasa kufunga pamoja na kuacha matendo mabaya na kumfuata Yesu Kristo. Ni hayo tu machache.
Asante sana, asante sana. Na hapa niko na mama yetu sister katekista. Sister, tuko kwenye kipindi cha Kwaresma. Neno lako kwa kipindi hiki kwa waamini, hasa tukichukua kabisa kwamba wewe ni moja kati ya watu wa malezi wa kufundisha habari na imani Katoliki kwa watoto na hata watu wazima ambao ni wakatukumeni. Karibu sana sister.
Asante sana. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunakumbushwa hasa kujitafakari, kujihoji ndani ya nafsi zetu, kuacha yale ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu na kumrudia yeye. Tukimkumbuka hata mwana mpotevu alipopotea akaenda kuomba urithi kwa baba yake, akaenda nchi ya mbali, lakini alitambua kujirudi na kuomba msamaha kwa baba yake, akaenda akamwomba msamaha baba yake. Sasa na sisi yatupasa kutubu na kusali na kumwomba Mungu atusaidie katika Kwaresma hii ili tuweze kumrudia mara kwa mara na hatimaye tuweze kuunganika naye. Asante sana ndugu.
Asante sana sister. Na sasa nakutana na Mponzi huyu bana ndugu yangu pale Ilinga pale. Katekista Mponzi, tuko kwenye kipindi cha Kwaresma. Nini neno lako wala kwa dakika moja tu?
Kwanza tunaweza kusema kwamba hakuna pilau lisilokosa viungo, maana ikikosa viungo maana bado ni wali tu. Kwa hiyo na maanisha nini? Kwamba kusema Pasaka bila Kwaresma sio Pasaka tena.
Kwa hiyo kwa kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho cha maandalizi ya Pasaka, ambayo ni kipindi ambacho cha kujiandaa kwa ajili ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ni kipindi cha maandalizi, basi tunapaswa kujiandaa vizuri kimwili na kiroho kwa ajili ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunapozungumzia kiroho, basi ni kushika zile nguzo tatu ambazo za kipindi hiki cha Kwaresma, ambapo kufunga, kusali, lakini pia kufanya matendo ya huruma.
Asante sana. Sasa nakutana na mtanashati wetu hapa, Katekista Jovin Ibas, aka Babu anamuita. Katekista Jovin, tuko kwenye kipindi cha Kwaresma. Nini hasa neno lako kwa waamini katika kipindi hiki cha Kwaresma?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina.
Napenda kuanza na mfano mdogo. Tunaona timu mbalimbali. Hizi timu mbalimbali zina wachezaji, lakini kila timu kama inataka kufanya vizuri, lazima wachezaji wake wafanye mazoezi kwa juhudi ya hali juu ili kufikia nini? Kuchukua lile kombe au kuwa washindi wa kwanza. Kwa hiyo hata sisi pia hiki kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kufanya mazoezi, mazoezi ya hali ya juu. Mazoezi yenyewe ni kuachana na mambo yale ambayo yanatunyima ili kufikia katika siku ile ya Pasaka, kufufuka na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tufanye juhudi, mazoezi ya kutosha, lengo tufanye vizuri, tumpokee Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya usafi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana Katekista Jovin aka Babu. Tunashukuru sana. Na niko na katekista mwingine hapa kutoka katika parokia ile ya Bunju. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Kwanza kosoe, sijatoka Bunju, nimetoka parokia Mtakatifu Anthony wa Padua, Jamaika, Kibaha.
Ndio. Padua ya nilikuwa nimejisahau kidogo. Anthony wa Padua Kibaha Jamaika.
Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaaswa kutafakari kwanza mienendo yetu.
Ndio. Ndio.
Kila mmoja wetu kama Mkristo mbatizwa ajaribu kuangalia maisha yake hasa kwa kipindi hichi cha toba, ili basi wanakwambia ili uweze kupokea kitu kizuri ni lazima kwanza kufanya matayarisho. Na hata ametoa mfano mwenzangu hapa ya kwamba unapotaka timu yako ifanye vizuri, basi ni vizuri zaidi ukafanya maandalizi ya kutosha. Na sisi pia katika kipindi hichi cha Kwaresma tunaaswa kufanya matayarisho hasa katika kusali sana, lakini kutoa sadaka sana, lakini pia kupiga magoti kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuhurumie. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Katekista kutoka parokia ya Jamaika Kibaha. Wapendwa makatekista na watumishi, sasa ningeomba tusogee tuwe pamoja ili tuweze walau kuimba kawimbo kale ka Kwaresma walau kwa uchache, ili watu wajue kwamba kweli leo kulikuwa na makatekista. Tunaomba sasa tuimbe kawimbo kazuri ka Kwaresma katika kipindi hiki cha Kwaresma ili watu waelewe kwamba kuna makatekista pia na wenyewe ni watumishi, wanajua pia kuimba. Karibuni.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa Asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Namna hiyo, mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, hawa ni sehemu tu ya makatekista ambao wanahudhuria mafungo katika parokia hii ya Msimbazi Center, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na huu ni mwanzo tu, bado hatujaingia kanisani kuangalia ni chakula kipi wameandaliwa hao makatekista ili tuweze kuwaletea mubashara moja kwa moja kupitia MuPhilip Media. Kwa sasa sina la ziada, ni washukuru sana makatekista kwa nafasi hii ambayo mmeweza kunipatia, na Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee na utume wenu vizuri. Naomba sasa tupunge mikono kwa waamini tuseme bye. Asante sana, tumsifu Yesu Kristo. Asante sana.